Daniel Chebet atajaribu awapatie brief history ya mahali ambapo tulianzia, Bwana Waziri, ndio ujue mahali ambapo tumekwamia na mahali ambapo mtatushika mkono mkiwa na MCA wetu ambayo tunampenda. Ni wangapi wanapenda Wathiai hapa? Asante sana. Mambo mengine tutaongea, so unaona hata alitupeka hema. Saizi ya mchomo najua. So hayo mengine tutaongea. Wacha tupatie Mr. Daniel Chebet atupatie historia mahali ambapo tulianzia na mahali yenye tumefikia. Asanteni.
Hii Githima ilianza 1975. Sasa hii 1985 75 tukapewa lease ya 30 years 11 months. Hii iliisha 206. So 206 mwezi wa January lease ikaisha. So wakati hiyo post election ikaingia. Mnaona Githima vile hatujaendelea kwa sababu ya post election. Hii area yote ilichomwa yote. So vile tulianza kufufua hii kitu, tunataka lease, tunataka kujenga, tunafanya nini? Sasa eka eka hiyo ndio ilikuwa shida sana. So hiyo post election itulgharimu sana. Hata tulikuwa nalia serikali watusaidie ku renewal of lease. Tumeandika barua mingi sana. Lakini Mungu ni mwema. So tumeshukuru Bwana. Sasa hii tukatafuta planners. Planner ya kwanza alikuwa Mujoma. Tukaachana hiyo, tukapotea kwa sababu hii kitu haikupiga Nairobi, haikufanya chochote, ikapotelea tu. Tukaenda chama ingine inaitwa Cheke. Tukafanya ikaisha. Tukasema imekufa tena. Sasa Mungu akatufungulia mwenya. Tulikutana Commissioner Lands. Kukutana Commissioner Land wa Midland Hotel. Sasa wanaongea mambo ya shamba, mimi nikasimama nikamwambia bwana commissioner, wewe ni commissioner ya lands ya wapi? Kwa sababu sisi tumejaza hii lease tangu 206 mpaka saa hii hatujapata lease. Tuko na compliance, tuko na kila kitu, na hii kitu haitoki. Sasa lease itatoka namna gani? Akasema nani anasema? Nikaambia mimi, can you prove? Nikaambia yes. Ni prove. Nikapanda pikipiki kutoka town mpaka kwa nyumba, nikatoa hizo documents zote nikapelekea. Akaniambia ni hivyo, fanya hivi, nenda kwa, wacha nikutume twende. Tulienda kupika pale, akaniambia enda second floor, tafuta mtu anaitwa Kiperekenya. Nikaenda kwa Kiperekenya. Kiperekenya documents yangu ikaa mwaka ngapi? 3. Ilikaa tu hapo. Akaandika ground status, ati wanaandika ground. Ilikaa miaka 3. Tukapigia commissioner. Kwani ilikuwa nini tena? Ulituma mahali tunasema. Haya. Mungu akatusaidia akasema hapana, kama hiyo kitu imekwama pande hii, wacha tuanzie juu. Haya. Akachukua hizo documents kutoka kwa Kiperekenya mkono yake, akapeleka kwa Land Commission Nairobi. Nairobi tulikuwa na commissioners karibu 2. Iko Galgalo na Tuitoek. Wakaita mkutano. Hii kazi ya Nakuru iko namna gani? Waongea mambo yao. Akaniambia rudi chini, enda tafuta hao watu. Tafuta hii na hii na hii, nikatafuta hizo, tukarudisha Nairobi. So Nairobi akiitisha hii iko vitu nataka turekebishe, nakuja nasungusha hawa, nasungukia hawa, lete hii. Mpaka hata wengine nakasirika hataki kutoa. Walikataa. Anasema tukusumbua. CR12, CR12 nilikuwa ya wenye walikuwa nasema nauza hii Githima hii. Sasa tutapata wapi ya rekodi yao? Hatujui kwa sababu iko kwa Registrar of Societies. Tukashindwa. Enda tafuta BBA2. BBA2 tuko naye, siliatachiwa na ile tulituma Nairobi. Tumehangaika na hiyo kitu. Mheshimiwa, asante sana. Umetusaidia sana sana. Nimekanyaga kwako. Nimekuja kwako mpaka hata. Lakini asante, Mungu amefungua njia. Tunashukuru sana. Sasa wakati tulikuwa na hiyo physical compliance 2017 tarehe 23 mwezi wa 3 kulikuwa na Rachel Maina. So hapo mahali tulipotelea kabisa. Lakini asante sana. Mambo imefunguka. So wa landlords wenzangu, hii kitu ni serious. Tufanye kama tunaambiwa tuende juu, tunaenda juu pamoja.
Kwa sababu wewe ukizama, ukikwama, na lazima tuinuane, kwa sababu mahali umekwama lazima uitane, kwa sababu sio mtu mmoja, nasemanga kidole moja haiui chawa. So tafadhalini, ile maneno tutaelezwa hapa, kwa sababu mambo yote iko na hours. Wakubwa wetu, nimeshukuru sana. Nafikiri nimemaliza yangu, kwa sababu hapo kama nimeshukuru sana, nimemaliza yangu. So asanteni.
Na hii mambo imeletwa hapa si ya mtu mwingine, ni Governor Susan Kihika. Wapi makofi ya Susan? Ni Susan. Sawa. So tunaenda wakati muhimu wa kiongozi wetu David Wathiai Macharia. Karibu sana David. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu sana mheshimiwa. Karibu.
Asante sana. Hamjambo. Mko salama? Hebu tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Ni kama mmeingia baridi na tumeletea good news. Nafahamu mnachangamka kidogo. Vile tu tulimaliza election hivi. Huyu mzee na walikuja wakaniona hawa wa welfare, wakaniambia mambo ya hizi list za hapa. Tukakaa chini tukafikiria, wakaniambia kuna watu 30 already washa apply hiyo list, au wengine about 80 bado hawajaanza process. Shida ikakuwa ni kwa sababu walianza wakiwa wote, lakini process ya kwanza ikakwama, process ya pili ikaenda to the second governor ikakwama. Sasa tuko na governor mpya. Sasa nikamwambia kama ni hivyo, ni hapo tumefika, si mkuje na hiyo makaratasi tuende tuone waziri, tuongee naye, tuone vile atatusaidia. Mimi sioni kama gavana wa kwanza ashindwe, wa pili ashindwe, watatu watashindwa. Hiyo haiwezekani, si ndio? So tukatoka hapo tukaenda tukakuta Mheshimiwa Kihagi kwa ofisi, tukamuonyesha, tukamwambia sisi tuko na hii file na iko na hawa watu 30 wenye walikuwa wameapply, wamepeleka mpaka kwa commissioner Nairobi, wamerudishwa, wanataka barua. Hii barua nikisikia inaitwa PP2. PPA2. Unajua mimi kitu najua ni P2 ndio nilikuwa najua sana kitambo hapo. Sasa kuna hiyo PPA2. Hiyo ndio mzee alikuwa anasema inahitajika. So tukarudi kwa waziri tena tukamwambia tusaidie. Waziri akasema yeye anataka kudeal na kijiji mzima. Atatafuta siku aende aongee na governor, aambie governor hii shida hii kijiji, hizo ploti zote ziko karibu 120 ziriliwe zote mara moja. Hivyo ndo waziri aliniambiaga. So nikamwambia kama ni hivyo unataka, hiyo ni sawa. Wewe sukuma hapo, mimi nimekuachia kwa meza, na mimi nikikutana na governor pia nitamwambia. Tukaenda tukakutana na governor siku nyingine, nikamwambia kuna vitu tulikuwa tumepatia Kihagi na ni za kurenew lease ya yetu pale Githima. Akaniambia hata Kihagi alikuwa amemwambia na amemwambia afuatilie mambo asukume. So unaona governor alikuwa amereact hapo na akapatia waziri nafasi aendelee na kazi. So sisi hatuna mambo mengi siku ya leo. Kazi yetu hapa ni kusikiza mambo yenye waziri amekuja nayo. Na ni mambo mzuri sana. Mimi vile naona ni kama mambo yetu ni kama sasa imeiva. So tungoje gavana watatu, nimesema gavana watatu haizi shindwa kuturenew hizi lease. Hata sioni tukifika mbali sana. Maybe January, February hapo hivi tutakuwa tumemaliza hii shughuli, kila mtu ako sawa, tuanze kupanga mambo mengine, si ndio? So kwa hayo machache, mnipatie nafasi ya kumwalika waziri wetu wa lands hapa kwa county na tumkaribishe na makofi ile ya Nyayo. Unajua ile ya Nyayo? Haya, twende 1, 2, 3. Karibu Waziri Kihagi. Funga, fungua.
Wakaaji wa Githima, hamjambo? Bwana asifiwe. Mko sawa? Hii asubuhi njema. Kwanza naomba msamaha, tumechelewa kidogo. Mambo ni mengi, masaa ni machache, si ndio? Lakini kama tulivyoelezwa na chief, subira huvuta heri. Na ndiposa leo tumefika hapa, na niombe msamaha tena mheshimiwa, hii mkutano tumeahirisha sana. Tulikuwa tuifanye Monday, in fact tulikuwa tuifanye last week. Tukasema Monday, tukasema jana, lakini mambo ilikuwa mingi. Mnajua tumekuwa na president hapa toka Monday, tumezunguka hii eneo, hata jana tumemalizia huko pande ya kwetu Naivasha jioni jioni. Mvua imetunyeshea kabisa hii wiki, Lakini tunasema yote ni baraka. Kwa hivyo mniwie radhi kwa vile sikuweza kufika juzi hata jana, lakini Mungu ni mwema, tumefika leo, si ndio? Na ni jambo la kuhuzunisha kusikia kwamba for the last 20 years, miaka 20, watu wamekuwa wakitafuta extension of lease. Saizi nyinyi mmekuwa ni kama squatters kwa mashamba ye. Najua squatter ni yule mtu amechuchumaa, hajaketi na hajasimama, unakaa hivi. Sasa si utachoka sana kama umekaa umesquat for 20 years, ukubaliwi ukae uketi na uambiwe uende. Si afadhali uambiwe kitu kimoja ndio ujijue. Na hili ni jambo la kuhuzunisha sana kuona kwamba nchi yetu watu wanazeeka, wanaaga kabla wapate hatimiliki ya mashamba. Hiyo shida tunaachia watoto. Na diposa serikali ya Susan Kihika imeamua kwamba hii maneno ya watu kusquat, hii maneno ya kwamba uko na shamba na pia hauna shamba itaisha na huu muhula wa Governor Susan Kihika, third governor. Na amenipea idhini kama waziri wake nifanye kila liwezekanalo tuhakikishe kwamba wananchi wamepata title deeds, wamepata leases, na tuseme kwamba kama yeye amesema babake Kihika alikuwa anajulikana kwa kupea watu masha. Si mnajua Kihika, Ngwataniro, Mitukani, hiyo yote ni kazi ya Kihika senior. Naye Kihika binti amesema naye anataka ajulikane kwa kupea watu title deeds. Na jana wale ambao mnafuatilia mliona tulikuwa na president pale Kiambogo Mutukanio, na tukapeana title deeds 3,000, 3,000 titles, watu ambao waligojea from 1972. Hata hiyo shamba ni 1972. Wengi washaaga, lakini kwa bahati nzuri bado tuko na wale wa mama na wazee originals kadhaa. Kwa hiyo 3,000 labda wamebakia kama 100, wakienda sana 200. Na unapata ingine labda mzee ameaga, bibi amebaki, ama bibi ameaga lakini mzee bado ako. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la furaha sana wakati president wetu tulimuita na akakubali kupea hawa watu title deeds. Na la muhimu ni kwamba wale watu hawakulipishwa chochote, ilikuwa free of charge. Ndio tunasema sasa hata ukienda kuitisha mtu ako na 85 years, unaenda kumuitisha 25,000 atatoa wapi? Hiyo ni dawa atanunua ya pressure ama ni title deed atalipa? Si usaidie huyu mtu, hata Mungu akusaidie. Kwa hivyo mimi niko hapa kuambia hii safari yenu ambayo mmekuwa mkitembea kwa miaka 20 sasa imefika mwisho. Hiyo safari sasa muniachie, mwachie Mheshimiwa Wathiai, mwachie Madam Chief na Bwana Chief ako hapa, mwachie Governor Susan Kihika na mwachie President wetu. Sisi tuwaletee title, tuwaletee nini? Kwani ni kazi nyingine gani mlitupea? Si hiyo ndio kazi? Hiyo ndio kazi mlipea Wathiai. Hiyo ndio kazi inafanya mimi nilipwe mshahara. Ndio kazi inafanya chief alipwe mshahara. Ndio kazi inafanya governor aitwe governor na president aitwe president. Na washukuru kwa vile Bwana Chebet mmekuwa mkitembea na hao watu wa National Land Commission ni marafiki zangu. Hao ma commissioners hata wanakujanga hapa, hata chairman wao. Kwa hivyo hao ni watu tunajuana, tutatembea hizo ofisi na wewe. Ya, tutatembea na Wathiai. Ndio nyinyi na nyinyi mwende mjenge taifa. Mwende mjenge taifa. Sasa kama una miaka 20 na unatembea kutafuta msaada, taifa utajenga siku gani? Najua Mheshimiwa Wathiai, mimi nilikuwa hapa 2008, 2009. Nilikuja hapa wakati after post election violence. I was given a contract na some UN body. Nilikuja hapa nitembee hapa nipeane estimate ya reconstruction ya zile manyumba zilikuwa zimeharibiwa. Na ni kitambo sana, nilikuwa kijana, sikuwa hivi. Yeah? Na nikalipwa kapesa kazuri.
There is an agency ilinituma na nikazunguka hapa na nikaandika maripoti. Sijui kama kuna wazee wanaweza kumbuka kama walikuweko. Lakini kuna kijana mdogo alikuja 20 years ago na nikazunguka hapa mpaka ile ng'ambo ya mto na nikanakili all the destruction that had been done hapa. Sikukumbuka vizuri sana leo ndio hiyo kitu imeclick kwa mind yangu wakati mlisema mambo ya post election violence. I was here na nikaandika hiyo report. Mpaka tukachora nyumba, tukasema kanyumba ka 3 bedroom, ka 3 rooms katalipwa pesa ngapi. Sijui kama mlisaidika ama hamkusaidika. Mimi niliandika hiyo report nikapeleka kwa hiyo agency na sijui walifanya namna gani. But I remember, na kama mmezunguka, kama hiyo wakati bado mlikuwa mnasumbuka, na hata saizi mnasumbuka. Saizi hata sikuwa nimeingilia siasa, nilikuwa tu professional wa kuangalia mambo ya physical planning. Lakini ya Mungu ni mengi na Mungu ni mwema. Saizi tuko hapa na tutafanya hii kazi pamoja. Utaratibu wa kurenew lease ni kama Bwana Chebet alivyosema, unatafuta private physical planner. Private physical planner. Na huyo private physical planner ana nakili story yako, anakupea ile report ambaye ana submit kwa Evans ambaye ako hapa. Evans naye anaiangalia, anakuja kwa shamba yako, anaangalia, anakuambia mweke kwa magazeti na kwa site, ndio watu tufanye ile public participation ya kusema kwamba tunakataa ama tunakubali. After that, Evans pia anakupea bill, anakupea invoice ya pesa ya county. Wenye wali apply mlilipa pesa ngapi? Mlilipa ngapi? Kama 60,000. Elfu? Yeah, tuite 60. Juu sasa tayari hata si 60, ni kama 70 juu tayari umeweka kwa gazeti. Si umeweka kwa gazeti. Na hiyo ya gazeti inaenda kama 7 8,000. Tena umeweka kibao kwa site. Kwa hivyo inakuja almost 70,000 pesa ya huyu. Sasa hizo hujatoa pesa ya physical planner. So ukiongeza kama ya physical planner ina yake inaweza kuwa kama 100,000 ya kufanyia hiyo kazi. Huyu naye anataka 70,000. Alafu sasa kuna hiyo maneno ya kukimbia kimbia, saa ingine unapata mdosi pale anakwambia ako na njaa hajakunywa chai, si ndio? So unanunua chai inakuja 100,000. So hata wakati mimi nilikuwa private, ukija kwangu nataka extension of lease, kama una 250 hatugeongea na wewe. Juu nakwambia hii kazi yako haiwezekani. Lakini sasa nasema hata mimi saizi ukinitisha 250 bado nitasikia ungu na mzee kama wewe umeretire. Inabidi sasa uende uuze plot ingine ndio process hii lease. Hiyo ni ungwana kweli? Kwa watu kama nyinyi ambao mmekuwa mkisumbuka katika hii, inataka ile tunaita affirmative action. Ndio watu wetu waweze kujimudu na hii shida ituondokee, tuingie kwa zile mashida zingine za kulea watoto wetu na kuwapeleka shule, si ndio? Juu shida tuko naye mingi. Kwa hivyo wakati unasikia governor amesema tufanye hii affirmative action, ujue unasaidiwa kwa kiwango cha 200,000 kwenda juu. Sio kazi tutaifanya. Hiyo kazi tuko tayari kuifanya. Na si kwenu tunawaambia tushawafanyia watu wa Kiambogo. Tunafanyia watu wa hii ya nani, hii ya mheshimiwa nini inaitwaje? Hii ya Sakwa. Si Kivumbini. Hii ingine tunafanya Manyani. Tunafanyia watu wa Manyani. Ya? Tunafanyia watu wa Nyamaroto. Tunataka kufanyia kila mtu. Juu hii pesa zinaenda tu kwa serikali. Na serikali si ni nyinyi. Sasa hakuna haja ati tukuitishe pesa tukujengee barabara na una title deed. Si kwanza tukupee title. Barabara ukikanyaga iko na matope tujue haijalishi, si ndio? Hiyo pesa tumekusevia, unaweza nunua gambutu ututembee, si ndio? Lakini jambo la kwanza ni title deed. Na ndiposa tumeeleza governor na ameelewa na amesikia kwamba hata mashamba, hata kusaidia watu wapate title deed bado ni maendeleo. Ni maendeleo. Tusipeleke mheshimiwa, tusipeleke pesa yote kwa barabara, kwa mashule, kwa hospitali, lakini kwenye sisi tunakaa na kwenye sisi tunafanyia biashara zetu hatujaangalia. Na nashukuru mheshimiwa kwamba hiyo ujumbe imefika mpaka County Assembly, na sasa idara ya ardhi Pia inapewa pesa kama idara zingine ndio tuweze kuwasaidia. Na nyinyi mkienda public participation za ingine mnasema na tupewe pesa ya kufanya mipango na kutoa title deeds zetu. Kama mko na title deeds mahali kwingine, mseme hiyo pesa, si kusema yote ipelekwe kwa nursery school, yote ipelekwe kwa barabara. Hakuna mtu anatajanga mambo ya shamba. Diposa unaonanga ampewi hiyo pesa, na tusipopewe pesa sisi kama idara ya mashamba hatuna kazi ya kufanya, hatuna mafuta ya kutembea, hatuna hiyo usaidizi kidogo kidogo ambayo inahitajika kwa ofisi. Sasa si tukifanya hiyo kazi na Wathiai akiwaletea hiyo kitu, tumesema February latest June, kabla hii financial year iishe, hii kazi nayo itakuwa kila mtu atakuwa na list yake. Hiyo ni serikali inafanya kazi ama ni serikali haifanyi? Sitakuwa imeshinda zile serikali zingine zote. Kwa hivyo mnaweza kuniambia, unajua katika ile mchezo sijui ni wangapi wanaenda kuona game ile ya mpira. Najua Wathiai ni mtu wa mpira na muonanga. Na najua hata nyinyi ni disciples wake. Kama mchezaji anacheza vizuri, anafunga bao na afunge ingine, utambadilisha kweli? Sio ndio unasema aendelee ndio na sisi tuendelee kushi? Kwa hivyo sasa ikifanyika hivyo Wathiai itakuwa ni tutam. Atakuwa ni tutam. Akiwaletea hizo title deeds, si nione tutam ya Wathiai. Hebu fanyeni tena tutam ya Wathiai ionekane. Tutam. Wewe unataka tutam? Kama hutaki, unajua tunaweza kukua tunakuombea na hutaki. Hebu weka tutam tuone. Ai, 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 hiyo ni mzuri. Na Governor Susan Kihika itakuwa ni timuweke hivi vizuri nione. Ile nasikia vijana wakisema ni box hivi. Na unajua tunasaidiwa na President William Ruto. President William, na huyo mzee mimi sijui watu wanamuuliza nini. Tumekuwa na yeye hapa siku tatu na ametueleza, hata State House alisema ile maneno anataka kufanya hii nchi. Jana kwetu tuko na ward inaitangwa Mayela Ward. Wewe ushaenda Mayela? Ushaenda? Unajua Mayela Ward haina hata 1 meter. Mita moja hivi ya lami haina. Mayela Ward hakuna president ashaienda huko. Na ni Naivasha hakuna president ashaienda huko. Mimi nimekaa Naivasha for the last 54 years. Mayela hakuna president ashaienda huko. Jana President Ruto alienda, ya, na si kwenda tu, alienda in his official capacity kama president wa Kenya. Mahali hawajaiona, watoto walikuwa wanalia na wamama kama hao. Hawajaiona president kwao. Ameenda huko kirasmi, tuliitwa huko na yeye. Na akawapelekea project ya lami 42 kilometers. 42? Hao watu wamama walilia, wazee walilia juu hawakuwa imagine watakufa kama wameona lami kwao. Maendeleo inapatikana. Maendeleo hii nchi yetu tunataka ibadilike. Na vitu, unajua hii nchi tunaambiangwa tulikuwa pale Korea, walikuwa by independence 60 years ago. Tulikuwa kule Korea, walikuwa wale watu sasa wafikiri mambo ya hapa hii dunia yetu, wanafikiria mambo ya huko juu na si mbinguni. Unajua nyinyi mnafikiriaga tu hii ndio nchi, hii ndio dunia. Kuna dunia mingi sana. Watu wako kwa mwezi, si watu walienda kwa mwezi na wakaona nini huko kwa mwezi. Sasa wako ile ingine inaitwa Mars. Mars huko ndio kuna madini ile mingi. Akina Korea sasa wanafikiria mambo ya kwa mwezi. Wa Marekani hawafikiri mambo ya hii dunia. Hii dunia tumemaliza. Sasa tunafikiria zile dunia zingine. Ndio unasikia wametuma ndege huko. Sisi tutafika huko siku gani? Bado kama Githima hatuna title deed. Kama hatujaweza ya Githima na nchi zingine ziko kwa mwezi, tutaenda lini? So president anasema by 2050 tuwe tumemalizana na mambo ya hapa dunia hii. Ndio na sisi tuingie katika hiyo race ya mali kwingi, watoto wetu wafike kwenye si hatukuweza kufika. Kwani mnadhania watoto wetu wale ni nongwe? Ati hawezi tengeneza gari itaenda kwa mwezi? Wataweza, si wameenda ng'ambo na tumewaona. Lazima kwanza tumalize hii maneno ya hapa ndio tufikirie mambo ya huko juu.
Na ni huzuni sana, huzuni sana kwamba ile shamba ilinunuliwa wakati mimi ninazaliwa haijapata title deed, na mimi sasa kama ningekuwa nafanya kwa serikali, nimebakia tu miaka 5 ningekuwa naenda retire. Nimezaliwa, nikalewa, nikasoma, nikafanya kazi, nikaretire, na mama yangu bado hajapata title deed. Sasa na mimi sitapata title deed na mtoto wangu hajapata title deed. So president amesema atatupea full support. Atatupea? So sisi hatutawalipisha hii pesa hapa. Na hata tukienda huko ng'ambo, tukienda huko Nairobi bado hamtalipishwa. So that's why I'm saying hata president, mimi mwenyewe nasema two term. Sijui nyinyi mnasemaje? Akiwapea hizi titles, akiwapea hizi leases, unajua kuna wengine wa nini? Sijui hawasemi. Eh? Lakini tunasema akitupea hizi titles, kwani nini kingine unataka? What else do you want? Unajua hakuna kazi nyingine serikali inakufanyia. Na hii mmejaribu for 20 years, tujaribu tuseme President Ruto akitupea hizi titles tunasema ni tunasema ni, na mimi kama waziri ambaye amepewa hii jukumu, na nitasaidiana na PS Nixon Korir, nitasaidiana na waziri Alice Waho, nitasaidiana na chairman Gershon Otachi na makommissioners wake, nitasaidiana na waheshimiwa wetu hapa mpaka mheshimiwa Alama, tutasaidiana na officers wetu wa ngao, juu najua zingine labda hata watu wamekufa. That's why tuna involve the chiefs, si kwa siasa, si watu wa tutam, hawa wanatumikia ile serikali iko, lakini tutasema kama kuna issues za succession, mtu amekufa ama ameaga, ama kuna wengine hata wananiita nikamwambia huyu hatuwezi andikisha title venye situation yake hii. Kwa hivyo ofisi ya chief itatusaidia kuonyesha who is the rightful beneficiary, diposa kila mtu asiachwe nyuma. So ile kazi nataka mheshimiwa tufanye sasa, tunaingilia mambo ya huyu mrembo. Simama wakuone. Huyu ndiye atakuwa private consultant wetu. Huyu ndiye atahakikisha kila mtu watatembea na kila mtu mwenye atafanya application. Juu lazima hii maneno si ya ati kwenda kigroup. Hata kama tunaenda kigroup, kila mtu si ni individual. Kama wewe title deed yako mwenyewe aliaga, sio utadilu naye na chief. So tutaanza kwanza kama individuals, ndio kila story ya kila mtu ieleweke. Na huyu atasaidiana na Evans hapa. Juu Evans hawezi fanya hiyo ya kwanza, juu hiyo ni kazi yako kibinafsi. Kabla ifikie Evans, mtasaidiana na Dorcas hapa, tunakiri hiyo story vizuri. Kama ni kwenda kwa chief, twende kwa chief. Kama ni kufanya ile mambo ingine yote twende. Ndio wakati Evans ana receive hiyo story inanakiliwa vizuri. Then Evans atatupea ile tunaita invoice. Lazima invoice itoke. Kwanza uitishwe pesa, ndio na wewe useme huna pesa, si ndio? Unajua ni pesa ya umma, tusiambiwe tumekuja hapa kufanya ile corruption. Ukisema ule anaweza, kuna mwenye ataweza kulipa, si mingi, ni 60. Haya, sasa tukikua hivyo zote, kila mtu akiapply, sasa tutakuwa na justification ya kushikana na mheshimiwa hapa, tuitishe ile inaitwa waiver. Ile inaitwa waiver. Diposa tukubaliwe kupea hiyo waiver ya hiyo 70,000 ama 60,000, diposa uweze kupata processing kutoka kwa Evans. Na tukipata processing ama recommendation kutoka kwa Evans, na mimi nitasaini hiyo barua niseme kwamba nimeruhusu kama waziri wa county, nimeruhusu upewe hiyo shamba na lease yako ikuwe extended for another 50 years. Miaka. Na tukikubaliana na National Land Commission, hatukuwaita juu ilikuwa ghafla, lakini next time na nakumbushwa juu tayari ishaisha, inaitwa renewal. Lakini ile nilikuwa nataka kusema tunaweza sikizana na wao, wakikubali tuwape 99 99 ndiposa wale watoto watakuwa, wale watu watakuwa wakifanya renewal tena ama extension, sio sisi, si watoto wetu, ni watoto wa watoto hawa. Naona wale hawa tunaona pale wakiwa 105, 110 years.
Ndio hiyo kitu tutataka renew tena. So Evans, ukumbuke next time tuite National Land Commission, their representative hapa atakuwa na sisi na tutafanya hiyo kazi pamoja. Sio kazi tutaianza. Mtachoka? Msichoke juu kazi yenu sasa tumesema ni hapa. Kazi ya huko mbele mtuachie. Kwa hivyo kila mtu tutakubaliana na chief na mheshimiwa kwenye hiyo kazi, mtakuwa mkikutana, mtu analeta stakabadhi zake zifanyiwe profiling, ndiposa tuweze kuitisha hiyo waiver. Juu kama uitishi hatutakupea, si ndio? Juu auditors wakija watatuuliza, wewe ulipeana pesa ya serikali, nani alikuwa amekuambia upeane? Si tutasema Madam Martha ama jina lolote aliandika akasema ni hawezi kulipa hiyo pesa, na tukathibitisha kupitia kwa mheshimiwa, kupitishia kwa chief kwamba huyo mtu ni needy, na diposa tukampea waiver kupitia kwa wizara yetu ya hazina. Hiyo kazi itawezekana, na hiyo kazi tumefanya mahali kwingine. Ile tunataka ni ushirikiano wenu. Sasa na mimi nikiwafanyia hiyo kazi, si mtaniombea kwa Mungu niende mbinguni na nipewe uzima wa milele, si ndio? Na kwanza nikule matunda ya nchi. Nikimaliza kula matunda ya nchi, nikienda huko Mungu anikubu, si ndio hivyo? Kuna wale ambao walikuwa wame apply, si ndio? Mko hapa? Ni wangapi wako hapa walikuwa wame apply? Oh, hawa wako hapa. Sasa hawa niko na zao hapa, nitawakabidhi.
Haya, makofi kwao. Unaona kazi imeanza.
Hii ndio inaitangwa PPA2. Hivyo hii ndio barua ya mwisho ambayo utapata kutoka kwa county, na kutoka ukipata hii barua sasa unaenda kwa National Land Commission. Nao anakupea renewal, then unapeleka kwa Ministry of Lands, tena unapewa lease. Ukipewa lease unaleta hapa kwa Ardhi House hapa kwa registrar. Naye registrar anakupea ile inaitwa certificate of lease. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye amepewa hii anaitwa Sami Ngure Kimani. Okira. Utachukua barua moja, hiyo ingine utarudisha, diposa hii moja uweke kwako, hiyo ingine ndio tutafuata naye huko mbali. Daniel K. Chebet.
Hai, mzee wangu.
Karibu. Ripoti yako iko hapa.
Mambo imefika.
Samuel Jehia Kamau. Naona wewe unaongoza from the front. Shika, shika hapo.
Sawa kabisa.
Joseph Njoroge Mbugua. Joseph Njoroge Mbugua. Kumbe hawa wadosi wote. Daniel Kamau Kiarie. Peter Wainaina Nyamu. Congrats. Haya, shika shika Junior, acha Junior ashike. Ashike hii.
Tulia hapo.
Hii mali ni yako. Hii mali ni yenu. Angalia kamera. Shika shika kama Mwangi Magengi.
Ah, mdosi, unaona sasa maneno?
Ndio ulisema utanyamaza mpaka mwisho.
Kazi inafanyika bwana.
Congratulations.